Yo, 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 it's a SK Boyz in the building, baby.
Unajua katika pita pita baada ya kutoka kazini pale nikachukua vocha nikaenda ndani. Nimeweza kuoga, nikachukua simu. Nikaanza kuweka vocha pale, nikaingia Insta kama kawaida kuchekicheki mambo pale. Nikakuta kwenye Insta Alikiba kamfollow mtu, nikajiuliza huyu nani, itabidi nifuatilie. Kucheki kumbe ni King Music. Lebo yake hiyo.
Mpya hiyo.
Yeah. Baada ya kufuatilia nikakuta kitu kashadondosha nyimbo ashatoa pale. Ipo hewa.
Kwa hiyo ina maana Alikiba kaleta record label sasa.
Afu Alikiba anasema ni mjeuri, labda ni maisha yake binafsi. Unajua kila mtu ana maisha yake.
Wasanii wangapi wamewaleta bana pale?
Wasanii wapo kama watatu hivi.
Watatu.
Naona.
Sasa unajua Alikiba hicho kitu mimi naona kama kakifanya sawa, kwa sababu mimi sijaona uhakika nacho bado. Lakini alikuwa na uwezo wa kukifanya before yani. Alikuwa na uwezo wa kukifanya kutokana na kwamba alikuwa na yani msanii mkubwa tokea zamani. Labda ubinafsi, mimi nachukulia kama ubinafsi tu kwa sababu mimi wanaweza kusema mimi ni team Mondi, lakini sio kweli, lakini naonaga tu mshikaji mbinafsi kwa sababu Diamond amekuja tu.
Yeah.
Ile kuja tu akatoa nyimbo.
Ndio.
Nenda kamwambie sijui nini.
Ndio.
Kaenda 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 mara nyimbo kaza kaza kaza, kaja akatoa, kaja kaanzisha record label yake.
Ndio. Ndio.
Kamvuta Harmonize. Vuta nani? Huyu nani huyu?
Rayvanny huyo.
Rayvanny, kamvuta Rich Mavoko.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anawapeleka wenzake mbali.
Kweli mawazo yako mimi naheshimu vile vile. Safi, naheshimu. Ni mazuri. Lakini unajua kwenye maisha kuna mipito mingi mingi hapa katikati. Unaona? Kwa sababu hicho kitu Alikiba najua alikuwa nacho muda mrefu sana. Ndio maana sasa hivi kafanya. Wewe ukitaka kuamini, ngoja tu play hata nyimbo yako icheki hiyo kundi ndani ya kundi.
Tusikilize nyimbo yake bana, maana
Haya twende. Haya.
Oh,
Wakulinga naye, mwambie sina. Wakulinga naye, mwambie sina. Wakutamba naye, mwambie sina.